Utamaduni wetu na uligawika sehemu tano. Mimi nakumbuka wakati huo na mimi nipo. Sehemu ya kwanza kuu ilikuwa ni Mtanzania mwenyewe na utamaduni wake. Tumegawika, ukaenda kaskazini, ukaenda kusini, ukaenda mashariki, ukaenda magharibi, ukija kwenye mwambao, na umegawika kwanza kwa mtu mwenyewe. Kwa hiyo sehemu ya mwanzo kabisa ni mtu mwenyewe, yani utaifa, utambulisho. Ya pili kivazi chetu. Ukienda kaskazini unaona hata hizi ngoma wanavaa tofauti. Ya tatu ni ngoma, sounds, wanaita sounds. Ya tatu hiyo ni ngoma, sounds. Ya nne ulimi, taste, chakula. Mkiona hichi, mpige picha baadaye vyakula vyote hivi. Hivi vyakula vyote vilivyokuwa hapa hakuna chakula hata kimoja cha nje cha utamaduni. Ya nne ni taste. Ya tano smell, manukato, mambo ya uturi, yote ni sehemu ya utamaduni. Kwa hiyo utamaduni wetu umegawika sehemu kuu tano. Sound ndio ile ngoma. Ukienda kule kwa Wangoni kuna ngoma yao, ukienda kwa Wagogo kuna ngoma yao, ukienda kwa Wanyamwezi kuna ngoma yao, ukienda Zanzibar utakuta taarabu yao, kila sehemu. Hakuna nchi duniani utamaduni wake umegawika katika maeneo makuu yote hayo akaweza kuwa nayo kwa pamoja isipokuwa Tanzania. Kuna nchi utakwenda utakuta mziki, utakuta chakula, utakwenda utakuta, lakini hukuti manukato. Manukato sio sehemu ya utamaduni wao. Sisi Mungu ametujalia na manukato ni sehemu ya utamaduni wetu. Tukipackage vyote hivi vitano, tukapackage pamoja na ile Royal Tour aliyofanya mwenyewe kiongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukipackage pamoja, hakuna destination duniani itakaweza kushinda Tanzania. Naomba niishie hapo. Tuna utajiri mkubwa sana wa utamaduni, lakini hatuutangazi. Tuna utajiri ambao umejificha, watu wengi hawauzungumzii, ambao ni utamaduni wetu. Utamaduni wetu umegawika sehemu kuu tano. Mimi niliwahi kuwa waziri wa utalii, kwa hiyo nilikuwa nakwenda duniani kuzungumzia cultural tourism. Na hii cultural tourism imeanzishwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, wengi hawajui. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndo alioanzisha cultural tourism Tanzania akiwa waziri wa utalii Zanzibar. Yeye ndo alioanzisha kwamba sisi tuna utamaduni wetu mkubwa sana ambayo ni hazina ya taifa, mbona hatuitangazi? Ndio yale maonesho yote ya kimataifa. Aliwahi kutoa hiyo story siku moja. Maonesho yote yale ya kimataifa makubwa, ITB Berlin, ile WTM London, Arab Travel Market, kulikuwa na Indaba ya South Africa. Huko yeye ndio alipoibua na kuanzisha.